Hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Wapendwa, Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo kwenda msalabani ni kuinuliwa, aliinuliwa pale kama vile Musa alivyoinua nyoka kule jangwani, vile vile mwana wa Adamu aliinuliwa ili kwamba mimi na wewe tupate uzima na tupate uzima wa milele. Hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wapendwa, Biblia inasema ni kwamba Mungu alitupenda mimi pamoja na wewe, ili kwamba akamtuma Yesu Kristo msalabani akachukua mauti yetu, ili kwamba tukimwamini tupate uzima wa milele. Wapendwa, wacha tuandae mioyo yetu, wacha tuandae nafsi zetu, wacha tutayarishe kwa ajili ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ili kwamba atakaporudi atupate tukiwa tayari.